Al-Husaini ana fadhila nyingi mno, nyingi, lakini chache zake ni yale aliyopokea Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullahu ta'ala kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, Husainun minni wa ana min al-Husain, Husaini ni katika mimi na mimi ni katika Husaini. Ahabba Allahu man ahabba Husainan, Allah ampende yule mwenye kumpenda Husaini. Husainun sibtum min al-asbat, Husain ni mjukuu katika wajukuu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo Husain ni mtu mbora kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na yule mwenye kumpenda Husain basi Allah atampenda. Mtu mwenye kumpenda Husain Allah atampenda. Haifai itokee kwamba mtu katika moyo wako uwe na dhaghina, uwe na chuki, uwe na moyo wa kere juu ya kumchukia Husain. Yani imanul mu'min anatakiwa ampende al-Husain. Naona na hii ni manqaba khasa, ni manqaba khasa ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anampenda yule mwenye kumpenda Husain. Lakini wakati huo pia Al-Husain anapendwa kwa kuunganisha kuwapenda masahaba, kwa sababu Husain ni sahaba wa Mtume. Kwa hiyo tukija kwamba ni lazima kila Muislamu awapende masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, miongoni mwao anayetakiwa kupendwa ni Al-Husain. Kwa nini? Kwa sababu ukiachilia mbali kwamba yeye ni katika Ahlul Bait Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ukiachilia mbali kwamba yeye ni mjukuu wa Mtume, lakini pia jambo lingine kwamba yeye Al-Husain ni sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni wajibu kwa Waislamu wote kuwapenda masahaba, hiyo ni wajibu, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hubbul ansari min al-iman, kuwapenda ansari ni katika iman. Nini maana ya ansari hapo? Maana ya ansar ni masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Yani ansar inakuja kwa maana mbili. Ansar inakuja kwa maana am na kwa maana khas. Am, masahaba wote, yani muhajirini na ansari wote ni nini? Ni ansari wa Mtume. Kwa nini? Kwa sababu muhajirini walimnusuru Mtume wakiwa Makka na wakamnusuru Mtume akiwa Madina, na ansar wamemnusuru Mtume wakiwa Madina. Kwa hiyo tukija katika mchanganuo tukasema kwamba kuna ansari na muhajirina. Kwa hiyo ansari wanakuwa ni wa Madina, muhajirina wanakuwa ni nini? Ni wa Makka. Lakini likatamkwa neno moja, wakasema ansaru rasul, wanakuwa ni wote waliomnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam mwanzo wa Uislamu mpaka Mtume anakufa.